Video hii itawahusu watu ambao wanapenda urembo na watu ambao wanapenda ngozi zao, na tutajadili serum kubwa nne na faida zake ambazo unapaswa kuzitumia kila mara, yani mara kwa mara. Kama unapenda urembo wa ngozi na una routine yako ya kila siku ya urembo, basi kuna hizi serum kubwa nne ambazo hakikisha unazitumia kila mara, na tutajadili zaidi serum zenyewe pamoja na faida zake na namna gani unaweza ukaziandaa ukiwa nyumbani kwako. Karibu sana. Serum ya kwanza ni vitamin C serum. Vitamin C serum, vitamin C ni antioxidant. Ni antioxidant, lakini pia inaimarisha kinga ya mwili. Kwa hiyo kama una maradhi ya ngozi, unaweza kutumia vitamini C ikakupa faida kubwa sana. Lakini kubwa zaidi kuhusu vitamini C, inaimarisha, inapunguza kuzeeka. Inapunguza kasi ya kuzeeka. Inapunguza kasi ya kuzeeka kwa sababu vitamini C inasaidia kutengeneza kwa kinaitwa collagen. Kazi kubwa ya collagen ni kushikilia ngozi. Kushikilia ngozi. Kwa hivyo kama una makunyanzi usoni, moja ya changamoto ambazo zinaweza zikawa zinasababishwa na hii hali ni kudhorota kwa collagen ama kuharibika kwa hizi collagen. Na kadri umri unapozidi kwenda ndivyo ambavyo hizi collagen zinazidi kuzeeka na kudhoofu. Kwa hivyo muonekano wa ngozi unakuwa umesinyaa na unakuwa na makunyanzi. Ndio sababu muonekano wa mtu mzee wa ngozi unakuwa umejikunja kunja, kwa sababu tayari collagen zinakuwa zimesha dhoofika. Lakini matumizi ya vitamini C ya mara kwa mara yanaimarisha utengenezaji wa hizi collagen, kwa hiyo inakupunguzia kasi ya kuzeeka. Na unaweza ukaandaa nyumbani seramu hii kwa kutumia vitamini C poda, ukachukua maji lakini ukachanganya na glycerin. Ukiwa na hivi vitu vitatu unaweza ukatengeneza seramu yako nzuri sana ya vitamini C ukiwa nyumbani, ambayo haina kemikali nyingi ambazo zinaweza zikawa zina athari kwenye ngozi yako. Hiyo ni seramu ya kwanza. Serum ya pili ni vitamin A serum. Vitamin A serum ama kwa lugha nyingine anaita retinol serum. Mara nyingi inakuwa na rangi ya njano kwa sababu vitamini A inakuwa na rangi ya njano. Kazi kubwa au faida kubwa ya serum hii, kwanza inasaidia kuzalishwa kwa seli za mwili kwa maana ya cell regeneration. Lakini pia inasaidia kuongeza texture ya ngozi, saidia muonekano wa ngozi kuwa ambavyo unatakiwa kuwa. Lakini pia inaondoa michirizi. Inaondoa michirizi, na faida nyingine kubwa ya seramu hii inaondoa makunyanzi. Kazi kubwa kati ya hizi ya seramu hii ni michirizi. Kama una michirizi, basi moja kati ya seramu ambazo unazihitaji kwa kiasi kikubwa ni vitamini A ama retinol serum. Ni vitamini ambayo inahusika moja kwa moja kwenye kupunguza michirizi, kwa maana ya kwamba inaimarisha mzunguko wa damu katika ngozi, ambao kwa sehemu kubwa changamoto katika mzunguko wa damu kwenye ngozi ndio inasababishia moja kwa moja matatizo ya michirizi. Kwa hiyo matumizi ya vitamini A yana msaada mkubwa kwa ngozi za watu ambao wana michirizi, makunyanzi, lakini kama unahitaji texture ya ngozi, ngozi yako hiyo na muonekano ambao unatakiwa kuwa, basi unahitaji kutumia vitamini A. Lakini pia kuna faida nyingine ya vitamini A ambayo kimsingi sio faida nzuri. Kama utatumia ikiwa too much inasababisha whitening. Inang'arisha, maana ya kuchubua ngozi. Mfano wa hizi serum ni zile ambazo zimetengenezwa na karoti, inaitwa carotene, kwa sababu karoti au karotini kwa jina jingine naita ni vitamini A. Kwa hiyo ikiwa too much sana kwenye ngozi inaweza kusababishia kuchubuka. Kwa hiyo kama wewe hutaki kuchubuka au kuchubua ngozi yako, unataka tu kuwa na muonekano wa asili, basi tumia vitamini A, lakini katika kiwango ambacho ni standard. Na unaweza ukatumia ukaitengeneza hii serum ya vitamini A nyumbani kabisa ukiwa na vitu vifuatavyo.
Vitamini A, inaweza ikawa ni poda au oil, unaweza ukawa na rose hip oil na aloe vera. Ukiwa na hivi vitu vitatu, basi unaweza ukatengeneza vitamini A serum nzuri kabisa ya asili nyumbani kwako, ambayo haina kemikali nyinginezo ambazo zinaweza kukuletea shida mbalimbali. Hiyo ni ya pili. Serum ya tatu ni niacinamide serum, ama kwa jina lingine ni vitamini B3, vitamini B3 ndio kwa lugha nyingine tunaita niacinamide. Serum hii ni nzuri zaidi kama una ngozi ambayo ina uvimbe, ngozi yako inavimba au ina uvimbe ambao haueleweki ikiwemo chunusi. Lakini pia kama ngozi yako ina matundu, kama ngozi yako ina matundu unahitaji serum kwa kiwango kikubwa. Lakini pia kama ngozi yako ni ya mafuta, oily skin, unahitaji zaidi hii serum kwa sababu ina control ama inadhibiti uzalishaji wa mafuta katika ngozi yako. Lakini vile vile kama unahitaji kung'arisha ngozi, kama unahitaji kung'arisha ngozi yako unahitaji zaidi serum hii ya vitamini B3 kuliko serum nyingine. Hizo ndo faida kubwa za serum hii. Na serum hii unaweza ukaitengeneza nyumbani ukiwa na vitu vifuatavyo. Ukiwa na vitamini B3 ama niacinamide, unaweza ukawa na green tea, lakini vile vile ukawa na kitu kinaitwa hyaluronic acid. Lakini hapa kama hauna green tea unaweza ukatumia jojoba oil. Ukiwa na vitu hivi vitatu nyumbani kwako, basi unaweza ukatengeneza seramu hii ya niacinamide kwa katika ufanisi ambayo ina ufanisi mkubwa, alafu pia ni ya asili ambayo haina kemikali nyingi sana ambazo zinaongezwa viwandani ambazo zinaweza zikakuletea shida. Vitamini B3, green tea ama jojoba oil pamoja na hyaluronic acid. Hiyo ni serum maalum kwa ajili ya matundu kwenye ngozi, uvimbe au chunusi, lakini kama ngozi yako ina mafuta mengi. Na serum ya nne ambayo tutaizungumzia ni ginger serum. Serum inayotengenezwa na tangawizi. Tangawizi. Serum hii kazi yake kubwa ina act kama antibiotic. Inaangamiza bakteria. Kwa hiyo kama una matatizo ya ngozi ambayo yanasababishwa na maambukizi ya bakteria, lakini pia kama ngozi yako ina ile redness, inakuwa kama ina wekundu, hasa ukiishika au ikipata changamoto kidogo tu inabadilika inakuwa nyekundu, au damu kuvujia. Kama damu inavujia kwenye ngozi yako, ngozi yako ni rahisi sana damu kuvujia, basi unahitaji zaidi hii serum ambayo imetengenezwa na ginger ama tangawizi. Lakini vile vile kama una matatizo ya uvimbe na chunusi kwenye ngozi yako, unahitaji zaidi seramu hii ya ginger ama tangawizi, na inaweza ikakusaidia sana na hizi changamoto. Seramu hii unaweza ukaitengeneza nyumbani kwa njia rahisi zaidi. Kama una ginger, inaweza ikawa ni poda ama ikawa fresh, una manjano na asali. Kwa hivyo kama una hivi vitu vitatu, basi unaweza ukatengeneza seramu yako ambayo tumeipa jina la ginger serum na ukaitumia katika hizi changamoto ambazo tumezitaja kwenye ngozi yako. Hizo ndio top 4 serum ambazo tumekuandalia leo na ambapo unaweza ukazitengeneza pia nyumbani kwako bila kutumia gharama zozote zile. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.